Dunia ya sasa watu wamejaa wanafiki. Kwa sababu gani watu wanajaa ni wanafiki? Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao kuposti rest in peace, mzika kwa amani, hajawahi kukuona, na kuna mtu mwingine anafadhaika. Huo ni unafiki. Hawawezi wakamposti mtu bado angali mzima. Mpende mtu bado ana pumzi ya uhai, thamini mtu bado ana pumzi ya uhai, mheshimu mtu bado ana pumzi ya uhai. Sema mema ya mtu kipindi anaishi, kwa sababu akiwa kaburini hatotambua kwamba kuna watu walijua thamani yake kipindi amefariki, kipindi amepoteza maisha. Unatambua thamani ya mtu fulani. Huyu baba kweli kwa anapatia watu pesa, kwa anakaribisha watu nyumbani kwake, huyu kwa mtu mzuri sana. Mema ya Tabitha ilijulikana hata kabla Tabitha hajafa. Na baada ya hapo watu, kwa nini Mungu aliwasikia? Sababu ijua ya kwamba wale watu walijua thamani ya Tabitha bado yupo hai. Lakini watu wa leo, ukifa tunajua thamani yako. Rest in peace dada, penda sana, wewe ndio kila kitu, ulikuwa jicho wa familia. Lakini kipindi hajafa sifa zote zilikuwa wapi? Msifu mtu bado yupo hai. Usisubiri akifa ndio unaanza mambo ma rest in peace, pumzika kwa amani. Sikiliza nikwambie, ambia mtu mema yake, ambia mtu mabaya yake kipindi yupo hai. Na mtu akifa ndio unasema, acha tu alifanya vizuri tu afariki, kwa sababu watu tulikuwa tumemchoka. Angalisho sana, pendo watu umekuwa mdogo. Tunaishi na watu Mayuda pasipo kutambua, tunaishi na watu wa Farisayo pasipo kutambua. Neno la Mungu linasema ni heri ndugu kukaa pamoja kwa umoja. God bless you. Kama utalisikia neno hili, itabariki maisha yako.